Moja tu ya Msuva naja katulia, tulimwambia hizi sisi ndo saizi yetu. Sasa sielewa anayekuja na namfuata yule Nigeria. Sasa mwambieni hizi ni salamu, tunakwenda tunamchapa pale pale nyumbani kwake. Hii ndiyo timu ya taifa, haya ndio maua ya upendo ambao watu tulikuwa tunaambia tutakuja kumwagilia moyo pale Benjamin Mkapa, na hivi mpaka sasa tunamwagilia moyo, au sio ndugu zangu? Sasa mimi naona tiketi ile, naona wangenikabidhi kabisa ya kwenda kucheza ile michuano ile, naona wale kafu wangenikabidhi kabisa. Mimi nahisi mpaka sasa hivi nina pointi zangu 7, ndio hivyo, nipo nafasi ya pili pale pale, sawa. Sasa yule Mganda yule, yani namuomba Mwenyezi Mungu, yani akung'utwe, apigwe, adufuliwe, yani adufuliwe kweli kweli usiku wa leo. Mimi nimekwambia akidufuliwa Mganda siku ya leo, kesho tunapanda pipa unaenda kuchukua tiketi yetu kabisa, kwa sababu najua kipigo na pointi zake nne zile zile. Haya ndio matunda unahitaji ndugu zangu.
Tunaona Utopolo dakika ya mwisho kabisa tumeona Utopolo kama mlikuwa mnachukua zile mbinu ambazo ziliwafelisha nyinyi kule Algeria. Hii ni kitu cha ukweli?
Sio kweli. Sisi tunajua sisi nchi yetu kama unavyoijua, sisi tunakuacha kwanza utalii kwanza. Nchi hii ukija, unajua katika nchi zote nchi yenye vivutio ni Tanzania peke yake. Kwa huyu bwana na tumemuita Abiba akasema naja, akaja. Tukampeleka kwanza Serengeti akaangalia wanyama, tumempeleka Mikumi akaangalia wanyama, tukampeleka mbuga zote za wanyama wa Tanzania. Kwa ameenda ametalia ameburudika. Tukamuuliza umeridhika? Ndio. Umeridhika? Ndio. Tukampelekea sala pila inaitwa Palakatakatumba. Imepigwa blockbuster.
Bila gani Utopolo? Bila gani?
Pila moja linaitwa Palakatakatumba. Unalijua ile pila la Palakatakatumba?
Bila gani?
Yaani hilo pila Palakatakatumba, yaani unapigwa blockbuster moja, one missile moja tu. Rudisha rudisha wapi? Yaani kama huyu kama sasa alikuwa ni mgonjwa, sasa nimempa na ile sindano ya, kuna sindano drip moja linaitwa quinini. Yaani lile hata kama ulikuwa na malaria, ukipigwa, muda watu wanaanza kuruka ruka.
Hizi mbio za Simon Msuva, hizi mbio za Captain Mbwana Samatta tunaziona ni kali zaidi. Je, zinawatosha kufuzu AFCON msimu huu? Na kuna milioni 500 ya mama bila kuisahau.
Mama yangu, yani kwanza sasa hivi kwanza mama mwenyewe nampelekea salamu pale akiwa Magogoni, awape vijana pesa yao kabisa. Mimi naona tushafunzu. Nimesema mama tayari milioni 20 kashatoa, na hiyo aliyosema kwamba mkifuzu mkichukua tiketi kuna milioni 500. Naomba vijana wakabidhi. Kazi imeshaisha. Kazi ya wanaume mwachie mwanaume, usimpe mvulana. Kwa hiyo sasa ile tiketi ile tunaomba wale kafu watugee kabisa. Mimi najua Mganda leo anapigika 4 huko. Unaona bana? Kwa hiyo unaona mimi mpaka sasa hivi na pointi zangu 7. Kwa hiyo nahitaji pointi zangu 3. Kwa hiyo yule mnaye Nigeria kule, haki ya Mungu naenda najipigia, naenda najidufuria tu. Kwa hiyo sasa hizi ni salamu. Mwambieni yule Nigeria anayecheza na Mganda leo kwamba wanaume ndo tunakuja hivyo. Hii tit for tat, not street not surrender. Mganda alitupiga hapa. Mganda tulimwambia yani wewe umetokonoa mzinga anyuke. Baba tumetimka, tunaona sasa shughuli ishaanza hapo. Kwa hiyo tunasema kazi tumeshaanza. Na ndio maana nilikuwa nawaambia Watanzania wote waliokuwepo pande zote za waliokuwepo pembeni pembezoni mwa mji huu wa Dar es Salaam. Niwaambie sogeni sogeni, kuna burudani huko, watu wakabisha bwana, burudani si hapa.
Hiyo burudani ambayo inaendelea huku tayari wana Yanga kama mna huzuni huzuni, Profesa Nabi.
Leo mimi nimekwambia, yani burudani unaona inaendelea.
Chekelea Utopolo wewe kweli.
Na nimekwambia hivi, unavyoniona mimi rais wa Wahehe wote Tanzania aka mdogo wake Vivan Boy aka Choi, yani nina furaha kama zote. Yani nazidi kumwagilia moyo. Yani umenimwagia, yani nawasha kama upupu. Nimekwambia hakuna kuboa kama anavyokwambia. Hatuboi hatupoi, haiishi mpaka ishe. Subiri, nakwambia furaha hizi. Bwana, subiri ligi kula simeisha na itakuja kuanza. Sasa watakuja kusema he, kumbe Yanga ile ambayo tulisema imebomoka, kumbe tayari bado ina ukuta wa zege. Unatengenezwa ukuta wa zege kule bwana. Taifa Stars ukuta wa zege, Yanga kule ukuta wa zege. Nimesema haina mbambamba, tuboi hatupoi. Nilivyokuambia furaha hizi unavyoona mimi naendelea kunebaneba namna hii. Yaani ukiniona mimi, yani sasa hivi ukinigusa sasa hivi, humo mote nimenenepa mimi na nyama nyama mimi unajua.